Atafungwa kipindi cha pili.
Ndio.
Umeona, ikiwa mbili atafungwa kipindi cha pili.
Ndio.
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho Chagamba kinacholeta burudani au kinachofurahisha unapokwenda ugenini, unapochukua pointi tatu.
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Mchezo uwe mgumu uchukue pointi tatu, mchezo uwe rahisi unachukua pointi tatu.
au uwe rahisi Ndio.
Idadi ya goli Chagamba inakuja tu ikiwa ugenini. Si unanielewa? Na Chagamba ukiwa na mbio za ubingwa, si ndio? Cha kwanza hakikisha pointi tatu Hayo mengine Chagamba anafuata.
zipo.
Sijui sijaruhusu goli, hayo yanafuata, lakini pointi tatu Kwa sababu Chagamba yule unaocheza naye umeona umemheshimu, ndio maana umemfuata.
iwepo. Ndio.
Yule unaocheza naye umemheshimu, ndio maana umeanza kufanya mazoezi ya maandalizi.
Ndio.
Kwa nini hujaenda moja kwa moja bila kufanya mazoezi?
Ndio.
Kwa sababu umemheshimu. Kwa hiyo kupata goli moja kwa kweli Chagamba sio issue. Kikubwa unaangalia Chagamba, nini kilichokupeleka Namungo?
Nini kuchukua tatu?
Nini kilichokupeleka Ruangwa? Hiko ndo cha kwanza Chagamba.
Sawa sawa.
Yanga kilichowapeleka kusini ni pointi tatu.
Na wamezipata.
Na wamezipata. Na kitu kingine Chagamba, angalia jana alichokifanya Yanga. Jana Yanga wamefanya matukio mawili makubwa kwa wakati huu Mmoja, na viongozi wamegawanyika, maana yake wanaonekana kabisa wana umoja.
mmoja.
Wasingekuwa na umoja wasingefanya yale matukio.
Mmoja.
Maana yake Arafati kaambiwa haya nenda.
Nenda na timu.
Nenda na timu. Ushanielewa? Alafu ku rais kabaki huku, Engineer Hersi. Umeona? Na ukija kuangalia mashabiki wengine wameambiwa nendeni, wengine wamebaki huku.
Huku.
Matukio mawili wameyafanya kwa wakati mmoja, afu wameyafanya kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba ndo tunarudi pale pale. Cha kwanza Yanga wale waheshimu Namungo. Umeona? Kwanza walianza kuwasoma nini mbinu yao. Wakaona kabisa Namungo Namungo umeona wanafika sana.
ni vipi?
Umeona Gonga sana.
Gonga sana.
Umeona nguvu kubwa sana. Kwa hiyo plani ya kwanza tuwaache kwanza, tuangalie nini kwenye madhara yao pale wanapomiliki mpira, wanaposhambulia. Umeona kwenye madhaifu yao pale wanapokuwa hawana mpira sisi tunawashambulia. Wakaja kugundua kama Namungo pale ndani wapo vizuri sana. Umeona wakina Alex Masawe wanaenda kusaidia pale ndani. Sijui unanielewa Chagamba, wakaona sawa, tuache basi tushindane. Yanga wakawa na force sana kipindi cha kwanza. Ukimwangalia Kangwanda unaweza kusema ni mchezaji ambaye ana misimu miwili pale Yanga. Umeona anatoka pembeni anaingia ndani, anatoka ndani anakwenda pembeni. Mwangalie yao jeshi. Kitu alichokifanya kwenye mechi ya dabi ndio kile kile kakifanya jana. Nini muendelezo yake? Mwangalie Shadrack Boka, mwangalie Ibrahim Bacca, mwangalie Casemiro. Chagamba unaweza ukasemaje ni mchezaji ambaye wa kigeni ana misimu takriban mitatu miwili. Chagamba mimi napenda wachezaji kama wale.
Wa nyumbani
wanafanya nafasi, wanapewa nafasi, wanajitambua kwa sababu Yanga wana viungo wangapi?
Wanao wengi.
Unaona maana wapo kina Damalo, umeona wapo pale, si ndio? Wapo wakina Shua Boy, si ndio? Wakina Mudathiri. Lakini bwa mdogo anapopewa kidagaa Chagamba takriban dakika 70, bwa mdogo anaenda kufanya kitu kikubwa, si ndio? Bwa mdogo anaenda kutimiza majukumu yake, anaenda kuiunganisha Yanga kwenye vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kwenye kuzuia, kipindi cha kwanza kwenye kushambulia.
Ndio.
Chagamba unampa hongera, si ndio? Na unaona kabisa ule msimu ambao alikuwa anakaa benchi anatengenezwa na ile Yanga ambayo alikuwa anaona yeye anaweza akacheza, si ndio? Hajacheza, lakini msimu huu Yanga ni ngumu ambayo tulikuwa tunategemea hatocheza, akajitambua dogo anacheza.
Anacheza.
Sasa kwa hiyo ukiangalia kipindi cha kwanza Namungo alienda kuwadhibiti sana Yanga kwenye kukimbia, maana yake walijua kabisa Yanga watakimbia pembeni. Umeona maana yake Max Nzengeli atakimbia pembeni, umeona Kangwanda atakimbia pembeni, Shashamani unajua ni seka ambaye, si ndio, anakimbia pembeni, kutoka Tule ni mchezaji ambaye anasubiri. Kwa hiyo chakifanya kwanza kuto kwenda kuwaunganisha. Maana yake Tule wasimuunganishe na Maxi, Tule wasiende kumuunganisha na Kangwanda, Tule wasimuunganishe na Shashamani.
Yani
Sijui unanielewa? Mawasiliano. Kwa hiyo Yanga waliijua ile plani.
Ndio.
Umeona baada ya kugundua ile plani Yanga karudi kipindi cha pili.
Ndio.
Ukija kuangalia Chagamba kuanzia dakika 45 kipindi cha pili mpaka dakika 55 Yanga unaona kabisa wanahitaji goli.
Mara mapema mapema hapo kata pressure.
Unakuta Chagamba Yanga kila sehemu, Chagamba mpira unatembea. Kila sehemu Yanga hapo spidi. Kila sehemu Chagamba Yanga wanajaribu kupiga on target. Chagamba wakaenda kupata kona. Na unajua Chagamba mpira wa kona tuokoe Tuokoe Wote.
ndio wote. wote.
Mpira unapigwa, umeona sauti ya kipa lazima iheshimiwe.
Sauti ya mamlaka.
Sauti ya mamlaka. Jamani nakuja sawa njoo. Kipa kaenda mali hakuna.
Kapishana na mzigo. Unapishana na mzigo kweli.
Mali imedondoka Mali imedondoka, mali ipo chini pale.
Mpira wa kona.
Sasa kama mali ipo chini Chagamba, umeona kwa kimo alichokuwa nacho Shadrack Kiboka Chagamba na wewe unatakiwa afanye nini? Kaenda kupiga on target.
Hiyo
umeona kaenda juu kidogo kapasia. Kamba Chagamba. Tunakuja kati. Lakini Chagamba ukija kuangalia Namungo ingawa wameruhusu lile goli, ni goli ambalo walitakiwa wazuie wote, ni goli ambalo wameheshimu maamuzi ya kipa, lakini ndio tayari ishatokea.
Yani
Namungo hawakutoka kwenye shepu yao.
Ndio.
Walichokifanya walienda kuwaheshimu Yanga, kwenda kuwadhibiti baadhi ya wachezaji, kwenda kumdhibiti Shashamani asikimbie sana, Max Nzengeli asitimize majukumu yake mawili, kushambulia sana na kwenda kuzuia sana.
Ndio. Ndio.
Wameona kabisa sisi bado tupo kwenye shepu, Ndio. Kipindi Chagamba bado hapo kwenye shepu, Yanga wanataka kumaliza mchezo kwa sababu wanajua goli moja sio moja.
Sio goli hilo.
Goli moja sio moja. Goli ukitaka liwe moja basi ongeza la pili, lile moja ndio litakuwa lina thamani.
Kulinde moja.
Lakini goli moja ukitaka liwe moja Chagamba,
Ya muda wote.
Itakuwa moja moja hiyo.
Alafu mwisho wa siku muondoka na pointi.
Wewe ukitaka goli moja liwe moja, ongeza la pili ndio goli moja litakuwa moja.
Ndio.
Lakini ukitaka Chagamba goli moja ulione sio moja, wewe Chagamba cheza kwa pressure. Weka nalo. Waulize Azam.
Walikaa
Waulize Azam wanalalamika. Wameingia mpaka kwenye benchi la ufundi. Sasa Ibenge kwa nini asingezuia? Tulia baba, wewe hapo umekodishwa tu. Sio kwako. Mwenzako kasharudi, kaomba. Kwa nini anyanyasike kwa baba wa kambo? Baba yake baba mzazi bado yupo, tumempokea. Na wewe utarudi tu, muda upo, utarudi tu. Muda upo.
Sawa.
Unanielewa? Yanga anahitaji goli la pili.
Ndio.
Yanga anashambulia sana.
Ndio.
Chagamba ndo kila siku tunazungumzia. Chagamba piga on target hapo, acha.
Wewe piga Lolote litatokea mbele.
Wewe piga. Wewe piga.
Thubutu, yani
Makipa wetu wenyewe sisi tunajua uwezo wao ni mdogo kwa sababu makocha wenyewe wanawafundisha ni wadogo.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Wadogo.
Wadogo, wewe piga tu.
Litatokea lolote hapo.
Mambo ya De Gea, magoli yale kashafungwa De Gea.
Imepigwa mbali.
Yale magoli? Edin Dzeko De Gea alikuwa anamfunga sana yale.
Piga mbali.
Edin Dzeko kampiga sana mpaka Ferguson akasema akapimwe macho. Yule haoni. Hapana, sio kweli. Kwenda kumpima macho kweli mbovu.
Ni michezo.
Max Nzengeli baada ya kuona ule mpira umezagazagaa, na ukiangalia ule mpira Max aliupiga kweli ulijaa.
Akaona mimi ngoja nipige. Ulijaa.
Sasa tunasubiri Chagamba.
Tuone kule kutokea nini kule.
Mlinzi wa mwisho atafanya nini? Watu hoyo, watu
Wewe. Akaliweka hivi.
Narudi pale pale kwa mwanangu Alex Ngai. Sisi tunajua tunawafungaje hawa. Tali sana malume. Alex Ngai.
Likaingia lenyewe.
Chuma Anakuja kustukia ipo ndani.
Ya pili.
Watu ya.
Tayari la pili.
Lakini Chagamba ndo tunarudi pale pale. Na Mungu ameona Chagamba. Yaani sisi kama tutaendelea kukaa nyuma, si ndio?
Basi zitakuwa nyingi.
Mengi. Kwa hiyo tunafanyaje?
Twende huko.
Twende huko huko tunafanyaje? Lazima tuwashambulie kwa heshima.
Hapo chini ya Peter Ramadhani Mgunda.
Tunashambulia kwa Juma
Ngoja kwanza. Kocha Ramadhani Juma Ramadhani Mgunda. Ndio. Timu ilikuwa chini ya Ankali.
Si Ankali.
Akaambia
Ankali. Steka Force.
Ndio. Unajua kuna kipindi Ankali alikali kasema Ankali hana mbinu tena.
Sio ana mbinu Chagamba. Unajua Chagamba unaweza ukawa una mbinu kubwa lakini Chagamba wala kutimiza zile mbinu hauna.
Hawapo.
Kwa hiyo Chagamba unaona pindi unakaa unaongea na Mola wako tunamwachia. Ndio kitu alichokifanya Ankali.
Chuma anasema mbili bila.
Ukija kuangalia Chagamba kipindi mbili bila na Mungu Chagamba Hata lile shambulizi Chagamba walilofanya na Mungu, si ndio?
waliforce.
Ukija kuangalia Chagamba, Yanga walikuwa na idadi nyingi ya kuzuia na Mungu alikuwa vile vile na idadi nyingi ya kushambulia. Kwa sababu unapoweka watu watatu au watu wanne, si ndio? Kwenye kuzuia, kwenye kushambulia, hiyo ni idadi nyingi, si ndio? Lakini ukija kuangalia Chagamba na Mungu bila kujitoa lile goli wasingepata.
Wasingelipata.
Angalia kwanza walivyopambana pale kati, walikuwa wanalazimishwa, walikuwa wanalazimishwa ipatikane faulo.
Mpaka wakaufikisha mpira kwenye
Maana yake Yanga ndio kuzuia watu, ndio kuzuia watu wengi. Lakini na Mungu akaona sisi hapa faulo, sisi faulo tunaweza tusipate goli, lakini subiri hapa hapa tupambane. Kwa hiyo wamepambana, goma linapokuwa pembeni, napigwa mpira wa ndani, si ndio? Yanga wanachelewa kwenda kukaba, Diarra kuja kustukia mali ipo ndani. Haya, tunakwenda kwenye usaidizi wa refarii.
Kwenda kuicheck video support.
Inawezekana Inawezekana offside kwenda pale goma Kwenda
Ikawa offside labda, au faulo. Goma ikawekwa clear.
Clear kabisa, sio offside.
Weke pale mbili moja.
Weka pale 2-1.
Ndio.
Umeona, na Mungu akawa anajaribu kwa sababu ukija kuangalia 2-1 dakika zilikuwa bado nyingi.
Inawezekana.
Inawezekana.
Ndio.
Subiri tujaribu.
Ndio.
Lakini kwenye kujaribu vile vile tuwaheshimu, si ndio?
Sawa, sawa, sawa.
Ukiangalia Chagamba zile dakika zilizokwenda sana, si ndio? Unaona kabisa na Mungu ashakubali kufungwa 2-1.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na Yanga nao ashakubali kushinda mbili 2-1.
Moja.
Sasa linahitajika goli la tatu. Goli la tatu linapatikana vipi? Linapatikana pale mtapofanya makosa.
Yaani atakayefanya kosa na mwenzake akaona hili ni kosa.
Umeona? Mtapofanya makosa kujitakia.
Ndio.
Maana yake Yanga wakijifanya makosa kujitakia na Mungu anao uwezo wa kupata goli kuwa 2-2. Umeona, na Mungu akifanya makosa kujitakia, Yanga wanaweza kupata goli likawa goli la tatu. Ndio faida aliyopata Yanga kwa Shashamani. Kikubwa unaenda kumsifu Shashamani kwa sababu ile pasi ilipopigwa unaweza ukajiuliza beki na Mungu kabla hajapokea ule mpira alijiona kabisa ndio wa mwisho.
Halafu alikuwa anapiga pasi kwenda kwa nani?
Si ndio? Unaweza ukajiuliza kwa nini alisimama? Ule mpira alikuwa anamwachia nani?
Na kwa ile speed aliyopiga.
Na kipindi Shashamani anakuja alimuona Shashamani kaenda kumuibia. Umeona? Yeye alijua Shashamani anakuja upande wa kulia. Shashamani kamuibia kushoto. Kachukua mali. Na pale lazima ufanye utulivu beki. Ukileta kurupushani kwa Shashamani unaweka pale.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Shashamani kaangalia ya kwanza siwezi kupiga kushoto.
Alikuwa kulia.
Umeona? Siwezi kupiga kushoto.
Ilikuwa kulia.
Subiri niweke kulia. Shashamani anaweka kulia, mechi imeisha Chagamba. Mechi imeisha, kilichobaki tena hapo ni tempa tena.
Ndio. Tumalizane.
Kaba hujafanya nini, hujafanya nini? Goli 3 pointi 3.
Mchezo wa kwanza Young African anaucheza wa ligi kuu, goli 3, pointi 3, lakini ameruhusu pia goli. Nikukumbusha.